Developmental Disability DD au ulemavu ya kimaendeleo ni matatizo au ugonjwa ambayo yanaweza kutokea wakati wowote kuanzia kwa mtoto kuzaliwa hadi umri ya miaka 22. Ulemavu huu unaweza kuwa aina tofauti. Ulemavu huu unaweza sababisha mtoto kutoendeleza kwa maisha. Inaweza pia kufanya mtoto akuwe na shida na kujifunza. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa na hali tofauti ya ulemavu. Uhakiki: ili kupokea huduma au usaidizi, mtu lazima akuwe na shida na kufanya kazi na kupimwa na wenzao wasio na ulemavu. Mtu lazima akuwe mlemavu kabla ya umri 22 na akuwe na ulemavu ya mwili, kwa mfano cerebral palsy, kifafa, autism, mashida ya ujamii, ulemavu ya kiakili au hali nyingine yoyote. Usaidizi. Medicaid Service Coordination au MSC ni usaidizi maalum ambayo imepangwa kwa mtu binafsi ili kumsaidia kwa matatizo yake. Msaada. Kuna msaada ambayo unaweza kupatikana kwa mtu kupitia ofisi ya OPWDD. Huduma hizi zinaweza kusaidia mtu ambaye ana ulemavu ya kiakili kuishi maisha yao, wajifunze mambo mapya, kuwasaidia ili wakuwe wanafanya kazi na pia kuwasaidia na mashughuli za burudani. Front door. Ili kupokea msaada kutoka New York State, lazima mtu akuwe anapata usaidizi kutoka Front Door. Front Door ni hatua ya kuingia na watu ambao wanaweza kuwasaidia kwa katika New York State. Unajua zaidi ya milioni 6 watu Marekani wana ugonjwa ya ulemavu ya maendeleo. Katika kipindi cha miaka 12 iliyopita, kiwango cha maambukizi ya watu wenye developmental disability imeongezeka kwa asilimia 17.1. Hiyo ni milioni 1.8 zaidi katika mwaka wa 2006 hadi 2008. Kama unataka usaidizi na mtoto wako, piga simu au enda kwa ofisi ya Parent Network.